Mstari wa 5, kisha Boazi akamuuliza mtumishi, na huyu je, msichana ni wa nani? Kibali kimeanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazungumza habari ya kibali, na kibali ni kutoka kwa wanadamu. Hichi ndio ninachotaka kukizungumza hapa, alafu tuondoke. Kibali kwa Ruthi kimeanza kwa Boazi ambaye from nowhere hamjui, anawauliza wavunaji, huyu ni nani? Mstari wa 6, yule msimamizi aliwasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Mstari wa 7, naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyuma kitambo kidogo. Angalieni Boazi, kwa sababu Ruthi amepata kibali kwake. Sikiliza maneno anayasema. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza wewe, usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Hicho kinaitwa nini? Kibali. Macho yako na yaelekee konde ya wavunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Hicho nacho ni kibali. Ruthi ni msichana, yuko kwenye shamba, hajulikani. Bosi wa hili shamba anamwambia, alijua kwamba vijana wakiwepo na msichana akiwepo lazima watamsumbua, kwa sababu Ruthi alikuwa ni msichana. Lakini kwa sababu Ruthi alipata kibali, anawaambia hivi, Boazi anamwambia Ruthi, hawa vijana hawa nimewaagiza asikusumbue. Watu wazima tunajua akisema akisumbua na maana yake nini. Hicho kilikuwa ni nini? Mstari wa 10. Ndipo Ruthi sasa aliposujudia akainama mpaka chini, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni. Mstari wa 11, karibu namaliza. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyoacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Mstari wa 12, Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya bawa zake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa wajakazi wako. Mstari wa 14, namaliza. Tena wakati, angalieni kibali chi Boazi anamwambia huyu Ruthi ambaye hamfahamu, sio ndugu yake, amemkuta shambani kwa wafanyakazi wake, halafu eti anamwambia, wakati wa chakula mwanangu, kaa karibu kwetu, ule katika mkate wetu na ulichovye tonge lako katika siki yetu. Basi Ruthi akaketi pamoja na wavunaji, nao akampitishia bisi, naye akala akashiba hata akasaza. Hicho ni nini jamani? Kibali. Naye alipoinuka tena ili aondoke kuokota masazo ya huyo Boazi, aliwaagiza vijana wake akasema, mwacheni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee. Kibali hicho. Tena mtoleeni kidogo jamani, jamani. Tena mtoleeni kidogo katika matita kukicha, na akiokote, wala msimkataze. Nini hicho? Kibali. Basi Ruthi akaokota masazo kondeni hata jioni, kisha akazipura zile nafaka alizoziokota, zikawa yapata efa moja ya shairi. Mstari wa 18, karibu namaliza. Akajitwika akaenda zake mjini, akamwonyesha mkwewe zile alizoziokota, akavitoa vile vyakula alivyovisaza, alivyokuwa amekwisha kushiba, akampa. Mstari wa 19, bali mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Akamwamuru mkwewe, ni nani ambaye alifanya kazi kwake? Akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo, jina lake anaitwa nani? Nisaidie, jina lake anaitwa nani? Tuseme kwa sauti, anaitwa nani? Mstari wa 20 unasema, naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo Bwana ambaye hakuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala hao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni wa mbari yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Mstari wa 21, karibu namaliza. Naye Ruth Moabu akasema, naam, akaniambia ukae papa hapa karibu na vijana wangu hata utakapomaliza mavuno yangu. Mstari wa 22, kisha Naomi akamwambia Ruthu mkwewe, mwanangu, ni vizuri sasa wewe ufuatane na wasichana wake, wala watu wasikukute katika konde jingine lolote. Mstari wa 23 wa mwisho, hivyo yeye akafuatana na wasichana wake Boazi na kuokota hata mwisho wa mavuno ya shairi na mavuno ya ngano pia, naye alikuwa akikaa na mkwewe.
Na watu wote tuseme amen. Kitabu cha Ruthi kina chapter only 4. Tumesoma mbili kwa sababu ya muda. Mungu akikusaidia utamalizia hizo mbili. Kuna aina mbili za vibali. Kibali cha kwanza ni kibali kutoka kwa Mungu. Nikipata nafasi nitakuja kuzungumza siku nyingine. Kibali cha pili ni kibali kutoka kwa wanadamu. Na leo mimi nazungumza kwa dakika chache kibali kwa wanadamu. Ukipata kibali kwa mwanadamu, mambo yako yamefanikiwa kabisa. Na kama kuna vitu ambavyo huwa tunakosa, halafu vitu haviendi, tunakosa kibali. May I hear amen? May I hear amen? May I hear amen? Imagine Ruthi sio Muisrael, alikuwa ameolewa na watoto wa Naomi na Elimeleki. Elimeleki amekufa, Ruthi anarudi kwao, lakini amini, Naomi anarudi kwao, Ruthi anasema tutakwenda pamoja. Sasa angalia huyu Ruthi ametoka nchi ya kwao Moabu, amekuja nchi ya ugenini na ni msichana. Biblia haisemi kama alikuwa na mtoto. Mahali utakapozikwa na mimi nitazikwa, utakapokufa na mimi nitakufa. Bwana asifiwe sana. Na mtaendelea kusoma, mtaona tu sio hapo kwa Boazi. Kwa Boazi alipata kibali, na kwa watu wengine alipata kibali, na akaendelea akapata kibali. Na siku hizi mwishoni huku nitakuja kuambia kitu gani kikatokea kwa Ruthi, na akaacha alama kubwa zaidi ambayo kila mtu sasa hivi anasema, na mimi nitakwambia. Tuangalie maeneo 6 ambayo Ruthi alipata kibali. Kama unaandika uandike tu, hatutakaa hapo, tutakuwa tunapita. Kama hauna cha kuandika basi utanisikiliza. Kibali cha kwanza Ruthi alipata kwa Naomi ambaye ni mkwewe. Ruthi 3:1. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kibali cha pili Ruthi alipata kwa msimamizi wa wavunaji. Ruthi 2:7. Kibali cha tatu Ruthi alipata kwa wafanyakazi wa shambani. Ruthi 2:15. Kibali cha nne Ruthi alipata kwa Boazi ambaye ni mdosi. Ruthi 2:9. Kibali cha tano alipata kwa wazee 10 ndugu zake na Boazi. 11, nitawaambieni hiyo story baadaye. Lakini cha sita Ruthi alipata kibali kwa wanawake wa Yuda. Ukitaka kuiangalia hiyo unaangalia Ruthi 4 mstari wa kwanza, amini mstari wa 4 mpaka mstari wa 15. Wangapi tunapenda tupate kibali kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu, kwenye majirani zetu, kwenye taifa letu, na by the way tuko ugenini. Nimegusa pazuri hapo. This guy has got accent. He has an accent. Kwa hiyo unajua huyu si wa kwetu. Kwa hiyo Ruthi alipata kibali, alikuwa yuko ugenini, sio kwao. Kwa maana hiyo, na kama alipata kibali, ina maana aliwashinda hata watu wengine wote ambao walikuwa wanakaa katika ile nchi. Kwa jina la Yesu naachia kibali kwako pia. Hata kama uko hapa nchi upate kibali wewe na uzao wako na vizazi vyako na vizazi vyako na vizazi vyako na vizazi vyako kwa jina la Yesu Kristo. Ruthi alikuwa na tabia tatu, niongee nimalize, ambazo zilimfanya apate kibali. Haleluya, haleluya. Na sijui kwa nini Biblia imetuandikia hivi. Kwa sababu wale wote mlioolewa, kuna mtiti kati ya wewe na mama wa mume wako. Unaweza ukawa huna huo mtiti, lakini mama mkwe hawezi akakaa akaacha kukusema na dada wa. Atasema tu huyu mmemwoa, amemtoa wapi, atasemaga tu. Wanakaa yani, mama yangu akikaa na mimi tutamsengenya tu mke wangu. Hasa kwa sababu Mungu amesema sisi tuishi na wake zetu kwa akili. Niliyosema na mama mimi yanaishia pale. Nikiyapeleka kwa mke wangu lazima tu atamind mama yangu. Na vurugu nyingi tumeshaziona kati ya muolewaji Na mama wa muoaji. Hasa angalia Biblia ilichotushangaza. Imetupa mfano mzuri sana wakati ya mkwe na mama mkwe. Mimi nimeandika kitabu kinasema Kweli za Mama Mkwe. It's an audio book. Kweli za Mama Mkwe. That's another story. Lakini angalia jinsi ambavyo Ruthi alivyoweza kuishi na mama wa mume wake. Na huyu Ruthi jinsi ameishi wakati mume wake kasha. Unajua zile za kinafiki nafiki zile zipo angalau kama si yupo. Imagine mume wako amekufa, halafu mama wa mume wako na uende tukaishi naye vizuri. Tuongee tu ukweli. Let's be honest. Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Yaani tuongee tu ukweli. Kibinadamu. Okay. Halafu kama bora kuna katoto kamezaliwa kanawaunganisha. Huyu alikuwa hata hana katoto. Lakini tabia alizokuwa nazo Ruthi wakaenda ugenini. Tabia ya kwanza aliyokuwa nayo Ruthi ambayo natamani na sisi tuwe nazo ili tuweze kupata kibali. Tabia ya kwanza ya Ruthi alikuwa ni mtu anayejiongeza. Amen, amen, amen. Wapi amejiongeza? Tumesoma, ndio maana nikawapitisha tusome sura nzima upate the whole picture. Imagine mtu sio mama yako, ulikuwa muolewaji, aliyekuoa amekufa. Wanawake wengi walioolewa wanakuwa na maurafiki na baba mkwe, baba mkwe naye kafa. Halafu kabaki mama. Halafu unamwambiaje mama? You know what madam? I will never leave you madam. Wherever you're going, I'm going to be together with you. Utakapokufa na mimi nitakufa. Watu wako na mimi watakuwa watu wangu. Kifo tu mama mkwe. Sio rahisi kama tunavyosoma. Na ndio maana Ruthi akapata kibali. Nitawaambia kibali alichokipata mwisho nitakamaliza. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya Ruthi, walivyokuwa wamehama toka kule Moab, wameenda Bethlehem, wamefika pale, anamwambia mama, you know what madam, I know mom, you're a little bit older. Now what I'm going to do, mom, stay aside. Let me go out. Na sio kwenda kulima, aende kwa watu ambao wanavuna vyakula, halafu kule mwishoni yale mabaki yanabakia ndio achukue, halafu ambaye amechukua yale mabaki ampelekee mama mkwe. Alivyokaribishwa na Boazi akaambiwa chukua bisi, yule mdada akachukua bisi akala akala akaweka, alafu anarudi nyumbani anamwambia mama, nimekuja, nimepata kibali, nimekuja na chakula hiki hapa mama, chukua mama. Yule mama mkwe hamna, Biblia anasema kwamba alimwambia sasa, mwanangu, tumefika ugenini, basi toka katafute chakula. Ruthi alijiongeza mwenyewe, katoka kaenda katafute chakula kwa ajili ya mtu ambaye hana undugu na yeye. Ili upate kibali kwa mwanadamu lazima ujiongeze. Rate ya divorce ni kubwa sana all over the world, kubwa sana. Lakini kuna tu vitu tudogo tudogo tu. Wewe mwanamume jiongeze basi kwa mke wako, jiongeze basi. Au ndio niambie ujiongezaje? Hii sio semina ya ndoa. Jiongeze. Wewe mwanamke, Mungu akakusaidia umeolewa kwa mume wako, jiongeze basi. Na ukijiongeza, ukifanya vitu ambavyo hajavitarajia, lazima atakukubali tu. Na sio tu kwa mume na mke, kazini unajiongezaje kwenye kazi unaifanya? Na sio tu hapo, hapa kanisani mwenyekiti akikuona umejiongeza hapa kanisani, kiukweli umeamka tu umekuja kwenye fellowship kuja na kikatuni chako cha maji. Hujaambiwa, hujatumwa, umejiongeza. Ukitaka kupata kibali kwa mwanadamu kwenye mtaa wako, ndugu zako, mume wako, mke wako, wazazi wako, majirani, lazima ufanye nini? Mwambie jirani yako unajiongeza. Tabia ya pili ili upate kibali. Nimesema tatu na maliza sababu ya muda wangu. Tabia ya pili ambayo alikuwa nayo Ruth, ambayo ilisababisha Ruth apate kibali, na kibali chenyewe ni kipi nitawaambieni. Alikuwa anatenda wema.
Kama utasoma utafuatilia, Boazi anamwambia hivi, huyu ni nani yuko hapa shambani? Wanasema habari, wanamwambia huyu si yule dada Moabu aliyekuja na mkwewe Ruthi? Uzuri ukifanya mabaya waga yanaenda, na mema pia yanafanya nini? Yanakwenda. Kwa hiyo it's your choice kwenye situation husika, nini unataka ukifanya. Lakini Ruthi alitenda wema, ule wema tu kusema kwamba nakwenda na mama mkwe wangu, nafika na habari zilizagaa mji mzima. Sijajua mji wa Bethlehem ulikuwa una ukubwa gani, sijafanya research, sijajua Atlanta iko kubwa ina ukubwa gani, sijajua, lakini mji uliendelea, wote wakajua kuna dada mmoja kaacha kafiwa, kaja na mama mkwe wake, yuko hapa, anamtendea wema, anamtafutia chakula, anamletea, anaenda, anakuja, anaenda, anakuja, anaenda. Ukifanya wema siku zote utapata ki. You don't have to be rich. Ulichokuwa nacho tutafanyia wema. Bwana asifiwe sana. Mnanisikiliza vizuri ndugu zangu? Bwana asifiwe sana. Mwenyekiti wenu, natoboa siri, nisamee, alipanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora. Alikuwa na mtoto wake wa kiume. Yule mtoto wake wa kiume tiketi zilikuwa tofauti, kwa maana yeye alikuwa baba anakaa sehemu nyingine na mtoto anakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti akaenda akamuomba yule baba kwamba bwana, naomba nikae hapa mimi na mtoto wangu. Yule jamaa bahati nzuri hata alikuwa hajui, kumbe jamaa ni pastor. Pastor naye hajafanya figisu kwa sababu si mtu ambaye hamjui. Akamwambia it's okay, mlete ile mtoto. Kwa hiyo mwenyekiti wetu Mr. John akakaa na mtoto wake, wakasafiri wakaenda Tabora, wakashuka, wakaondoka, biashara ikaishia pale. Sasa huyu mchungaji huyu amepata dili ya kuja Marekani, akakutana na bishop mwingine anamjua John. Akamwambia bwana, mimi na mgeni wangu amekuja, amefikia Chicago. Chicago hawezi kukaa hotelini muda wote, natamani aje Atlanta. Sasa basi naomba afikie kwako. Kama ni mchungaji poa aje. Mchungaji kukukuku kaenda kapokelewa airport, kaingia nyumbani kwa Kazilo huyu kaka. Hajakuwa amemwangalia Kazilo kwa hata mjui. Lakini baadaye anatoka yule mtoto wa jamaa. Mchungaji anasema, huyu dogo mimi namjua huyu. Huyu dogo namjua. Unamjuaje? Mimi mwenyewe mchungaji mimi sikujui. Mwanangu umemjuaje? Alafu mchungaji anasema kwa nyamjajaga Tanzania mwezi wa 6 nini? Hamkupandaga ndege mnakwenda Tabora? Yeye ndio sisi. Sasa yule aliyemruhusu kane mtoto wako ndio mimi. Mnafikiri mwenyekiti alimtreat vipi yule mchungaji wangu? Anajua mwenye siri zake. The favor the pastor aliyekuwa ameacquire from the John, I'm telling you it's big. John huenda alikosa hata zawadi za kutafuta na kumpa, nasema my friend, I wish sijui nichukue kitu gani. Amepata favor kwa sababu alifanya wema. Mungu atusaidie sana. Tunakutanaga na watu tunahisi we got nothing to do with them because we don't know them. By the way, we have met here. I don't know you, you don't know me. I'll do you what I want to do you. Mfyonyo mfyonyo tu. Naweza nikakaa kwenye ndege nisisalimie mtu masaa 8. Bwana asifiwe sana. Nilitakiwa nirudi Tanzania tarehe 24, lakini nimekaa tena kama wiki 3 ambazo ndio inabidi kesho nianze safari ya kurudi. Lakini nimekaa Columbus kama wiki 3 wiki 4, na aliye ni host Columbus wakati nafanya kazi na Praise Power alikuja, yeye ni mwenyekiti wa kwaya kutoka Tabata Lewit, wakawa wanaomba interview, nikawapia interview. Yule bwana mdogo alikuwa mwembamba hivi haeleweki na mwanafunzi Huko kanyoka fia. Alafu akaniambia, "Mr. Harris, my hair, they are not that very good and I got no money." Mimi niwaambie ni ile buku tatu sijui nilipata wapi. Nikamwambia mimi na kinyozi wangu na kulipia hii hapa hela, nenda kanyoe. From there tuka connect. Hapa tukapotezana, baadaye amekuwa mkubwa. Guess what? Ndio amenihost mimi Columbus kwa wiki. Kabadilisha na tikande. Kuna vitu vidogo tunapishanaga na fursa zetu kwa sababu tuna ego. Ndio maana Ruthi hakuwa na ego, akafanya wema kwa yule mama na akapata kibali. Tabia ya pili, ukitaka kupata kibali kwa wanadamu, my friend, fanya wema tu. Uliyekaa naye kushoto kwako, kulia kwako, hujui 20, 30 years to come atakuwa nani, na ulivyoishi naye leo. Ruthi alipata kibali kwa sababu alikuwa anatenda wema. Sema, Bwana Yesu nisaidie, nipe macho hata wakati mwingine napokuwa sioni kama kuna fursa hapa, nisaidie nione fursa, niendelee mbele. Nisaidie Bwana, nisichukulie watu poa, sijui nani ni nani. Yesu nisaidie, amen. Tabia ya tatu namaliza, ambayo alikuwa nayo Ruthi ikampa kibali kwa wanadamu. Ruthi alikuwa ni mtu anayefuata maelekezo. Nimewambia ni Mungu atatusaidia. Mkimalizia kusoma sura ya 3 na sura ya 4, yule bibi kizee anaitwa Naomi, si ndio? Baada ya kuwa ametengenezewa chakula, amepata chakula, anamwambia hivi, sasa mwanangu Ruthi, si umefika wakati na wewe nikupe raha? Mnamkumbuka Boazi? Mnamkumbuka Boazi? Tuone Ruthi sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema hivi, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye mbari yake ambaye alikuwa pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ungani. Sorry. Mstari wa 3 anasema hivi, basi wewe oga, jipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwa unga. Kwani Ruthi alikuwa haogi? Sorry if people they don't understand Swahili and I'm speaking, I mean they don't understand Swahili and I'm speaking Swahili all the time, they might get bored, so I'm so sorry. I don't know. So you help me guys, you help me. Then let me finish with my Swahili. Kwa sababu unajua watu wakiboreka unatoka. Anyways. Kwa hiyo Ruthi kwani alikuwa hajui kupaka mafuta? Ni mdada, kaolewa, hana mtoto tena. Unajua watoto ukishanyonyesha nyonyesha na mambo mengine kwa mambo mengine mengine mengi. Lakini huyu ni msichana. Halafu mkwe wake anamwambia sasa, sikiliza mwanangu, koga. Hivi ukiwa tu sasa hivi bibi kizee anajua mimi sijui kukoga. Yaani bibi kizee anambia nipake mafuta, mimi kwa siku sipake mafuta. Alafu anamwambia sasa, mwanangu, huyu Boazi ni mdosi. Leo nimesikia habari zake, atakuwa sehemu anafanya kitu. Sasa angalia mtu asikuone usiku. Huyu mama ndiye alikuwa na mambo sana. Nenda usiku kajipenyeze, ingia kwenye shuka, kwenye miguu, kajifunike, ukae. Akishtuka hivi, nani wewe? Naambia ni mimi mjakazi wako. Unafanya nini hapa? Nitendee utendavyo. Mtu mmoja akasema mtu mzima anaona mbali akiwa amekaa kuliko kijana aliyesimama. Huyu bibi aliona. Lakini Ruthi alikuwa anajua vitu na akafuata maelekezo. Hata sisi wakati mwingine woga tunapewa maelekezo na sio kwamba hatufahamu, tunajua, lakini tunachukulia. Ruthi alipata kibali kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafuata maelekezo na akafuata maelekezo, ikawa kama ilivyokuwa hivyo. Na ile story mkitaka kusoma ndio itawasaidieni pale baadaye. Alivyoamka yule Boazi akamwambia, sasa mwanangu, sikiliza, ondoka na hichi kitu, naondoka asubuhi, mtu asikuone, kwa sababu watu wakiona kama ulilala humu ndani hawataelewa kama tulilala salama. Watajua kuna vitu vilifanya nini viliendelea, tutaharibu. Kwa hiyo asubuhi asubuhi, mwanangu, Ruthi kweli akafanya nini? Akaondoka. Yule jamaa alichokifanya ili amuoe Ruthi, akaenda akamwambia mtu mkubwa wake kwamba jamani, unajua yule dada amekuja na yule mama mkwe, kuna shamba ili tuweze kuendeleza ukoo wa huyu jamaa, lile shamba basi wewe linunue. Yule jamaa akasema, mimi siwezi kununua. Akasema unajua masharti, ukinunua shamba lazima mchukue na yule dada. Akasema, mimi siwezi. Akasema basi mimi nitachukua. Kwa hiyo akawaita wazee wakabadilisha na kiatu kwamba ni kweli imekuwa kweli, baadaye akamuoa. To make the story short, baada ya Boazi kumuoa Ruthi akazaa mtoto anaitwa nani? Yese. Yese akamzaa mtoto anaitwa nani? Daudi. Leo tunasikiaga Yesu mwana wa. Imagine favor aliyopata Ruthi ambaye sio Muisraeli, akafuata maelekezo, akaja akafika uzao wa yule Ruthi ambaye alikuwa ni foreigner, ukasaidia ukaenda mpaka Yesu akazaliwa, na ameacha alama leo kubwa. Tunajua jina mtu anaitwa Yesu mwana wa. Kitabu kimeandikwa jina la nani? Kulikuwa kuna Waisraeli wangapi wana majina hayajaandikwa? Favor upon her. Na hivi ni vitu ambavyo tunaishi kwenye maisha yetu kila siku. Wakati mwingine unaweza ukajiona kama una balaa, vitu vyako haviendi, kumbe tu kwamba tu kama kibali kinatafutwa, kibali kinapotea. Kama kibali kinachokozwa, kibali kinalindwa. Kama kibali kinalindwa, kibali kinatafutwa. Jiongeze, tenda wema, fuata ma. Biblia ikasema, enyi wake watiini waume zenu. Ila maana yake fuateni maelekezo, hata kama mume wako kilaza, fuata maelekezo. Basi hapo ndio tunafeli. Unajua baba ni kichwa cha, unaweza kuwa uko smart kuliko mimi, which is okay and it can happen, lakini how do you play about? Nimesema jamani, hichi kiti hapa kisasa naye kaanza mshahara na mzidi mimi smart, kwanza nifaulu shule bila yeye, but then I'm the one taking all the bills. Utakikuta vile vile. Siku ya kwanza kiko vile, unakosa kibali. Lakini jamani, nimesema hichi kitu, lakini jamani, haya, unasema hichi kitu, si ndio ulisema hivi? Ah, nilisema hivi, lakini ulivyosema hivi hivi, unafikiri kweli kinapendeza? Hebu njoo huku na wewe tuangalie. Hapa hakionekani sawa. Oh, basi labda nenda nifanye maamuzi ambayo sio sawa. Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Oh, thank you. Ni maombi yangu Mungu anisaidie na Mungu akusaidie upate kibali kwa kila mtu utakayekutana naye. Haijalishi tuko kwenye foreign land, tunachojua sisi ni kitu hiki kimoja. Hata Esther mwenyewe hakuwa kwenye nchi yake, lakini sasa alikuwa mfalme. It's possible. Kwa hiyo msitembee kinyonge wanangu. As long as God allowed you to be in this land, man, he has an agenda with you. Doesn't matter. I got cash, I got no cash, but what I know, the plans of God ni kuwa hapa. Na kwa taarifa yenu, sio watu wote wanakujaga kirahisi Marekani. Kama ingekuwa rahisi tulikuwa tumejaa hapa. Kwa mnafikiri rahisi kuja Marekani? Marekani wanakujaga cream kwanza, wanamchuzi. Kama huna wewe, lazima kuna mtu amekulipia 500,000 ya visa. Kwa hiyo kuna cream fulani hivi, na mimi what I believe, kama Mungu ameruhusu uje hapa, ngoja nikutie moyo wakati namaliza. Aidha mambo yako yamenyooka, aidha yamepinda pinda, aidha yanakwenda yanacheza madikodiko, acha yacheze, lakini plani ya Mungu wewe uwepo hapa. Kwa hiyo ukirudi mwambie Mungu, fulfill the purpose you wanted me to be here. Sitaki nimekuja kimya kimya, nife niondoke kimya kimya. Ruthi kwa sababu alipata kibali ameondoka kwa kelele. Tunamsoma mpaka leo. Ni miaka mingapi Ruthi alishaondoka? Mingi. Lakini tunamsoma mpaka leo. Na alikuwa kwenye foreign land. Kwa hiyo mimi niwatieni moyo wanangu. Sawa, mtu asikutishe. Hapa si tuko wenyewe tu wenyewe hapa, hamna mtu. Sio katika huko nje.
Point yangu ya msingi, hata wakati mwingine najua changamoto tunakuwa ndoa, huenda ndoa haiko sawa. Mungu ni mwaminifu, leo atafungua, itakaa vizuri. Tutaomba kwa dakika chache na itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwani Ruthi alikwenda kwenye shamba la wavunaji akisema, jamani sikizeni, mimi ni mgeni hapa jamani, watu hawanijui mimi mwenzenu, sijui watanifukuza kwenye hili shamba. No, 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 no. The favor of the Lord was upon her. My friend, she moved majestical. She went in and started doing all the stuff, akijua kwamba God is with me. Hallelujah, hallelujah. Pepa hazijakaa vizuri, it's okay. Huwa hatoki mtu hapa mpaka kieleweke. Kwa jina la Yesu hatoki mtu kizembe. Kwa sababu Mungu alituruhusu tuje hapa. Mungu hajaturuhusu hivi hivi tu. Sio kweli. Mungu alikuwa na mpango wake, na huu mpango lazima ufanye nini? Utimie kwa jina la Yesu. Haijalishi mazingira yanasemaje, kwa jina la Yesu. Lakini mimi najua Bwana amenileta hapa, atamalizana na mimi. Ukitoka ondoka na tumaini kwamba God, I know you brought me to this land with a purpose. You did it the same as you did to Ruthi. Na Ruthi mbona leo amekuwa superstar kwenye Biblia? Tabia tatu tu na siri tu upate kibali kwa watu ambao tulikuwa nao. Tujiongeze, tutende wema, tufuate nini? Kwa hiyo viongozi wetu na wachungaji wetu wakituambia tujitahidi kufanya maombi, nafahamu tufanye maombi. Wakituambia tusome Biblia, tusome Biblia. Wakituambia njooni kwenye fellowship, njooni. Najua timetable zetu zinabana, tuna kazi, tuna squeeze. Leo ni Jumamosi, tutamani tufanye vitu na familia, lakini tumejitahidi, tumekuja kwenye fellowship. Mungu atajua na ataendelea pamoja na sisi. Lakini tumefuata nini? Maelekezo. Amen, amen, amen. Ni maombi yangu upate kibali. Sijui unafanya kazi wapi, sijui bosi wako ni nani, mimi sielewi how you struggled ulivyoingia hapa kuelewa vizungu vya hao jamaa, lakini baadaye umenyooka. Basi utaendelea kunyooka tu kwa jina la Yesu, na utaelewa, utaeleweka, utapandishwa, mambo yako yatanyooka, kizazi kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Father, in the name of Jesus Christ, we are coming before you, Lord. The good thing is you knew us before even we were found to our mom's womb. From the Jeremiah, Lord, you said you have plans, good plans for us. Not to harm us, no. Kutufanya tufanikiwe. Baba, nimeongea na watu wako, wanatamani kibali. Kibali kutoka kwako, tutaongea siku nyingine nikipata nafasi, lakini leo nimeongea kibali kutoka kwa mwanadamu. Popote watakapopita, Bwana wakubalike kwa jina la Yesu. Nyuso zao zipakwe damu yako ambaye inanena mema, wakubalike. Watu wana vitu vyao, watu wana miradi ya kwao, kuna watu wana mortgages, kuna watu wana bills za kulipa. Baba, ninaomba wapate kibali kwenye kila kazi wanazofanya, ili Kristo Yesu waweze kufanikisha ndoto zao. Kuna wengine wana struggle nyumbani, wanatamani vitu viwepo, wengine wanatamani kuinvest home, wengine wameinvest wamepigwa. Mungu, ninaomba uwape kibali, wapatie watu wa sawa watakaweza kuwasaidia kuendelea mbele. I stamp this major message kwa damu ya Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, kibali chako kiendelee, sio kwetu tu, kwa kizazi chetu na kizazi chetu na kizazi chetu na kizazi chetu mpaka Yesu atakaporudi, kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Thank you so much kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mimi nitakuwa narudi kesho jioni Columbus, halafu Jumatatu asubuhi nitakwenda Chicago, ambako ndiko ambako ilikuwa destination ya kwangu. Nianze safari ya kurudi Bongo tarehe 18. Mungu akinipa kibali nitafika nyumbani.
Nilimwambia John, nimeandika kwenye ratiba zangu, mimi na ratiba za kwangu za kuombea kitu kila siku peke yake. Kwa hiyo nimeandika kila siku ya Alhamisi naombea fellowship ya Atlanta. As long as you're there, hata kama jina lako sikujui, Mungu anakujua. Nikisema tu fulani yule Bwana msaidie, mtunze, Mungu anajibu maombi, atakusaidia. Kuna vitu ambavyo unavitamani vikae sawa, Mungu yupo, anafanya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Upasi kuwa mpweke, upasi kusikia vibaya. Najua kwenye maisha wakati mwingine vitu kama vinakwama, lakini mimi niwaambieni Mungu yupo na atatusaidia. Tutatoboa kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi jamani. Haleluya.
Amen. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Binafsi nashindwa sijui nianzie wapi. Kwa kweli Mungu amesema na maisha yangu peke yangu. Mimi najichukulia kama mimi Mungu amezungumza na mimi kwa ujumbe huu. Naamini kama na wewe kuna kitu kimekugusa kupitia ujumbe huu. Hebu mpigie Mungu makofi. Mungu akubariki sana. Asante sana my brother Harris Kapiga kutoka Tanzania.
Amen.
Kwa kweli tumebarikiwa mno mno mno.
Amen.
Kwa kweli kila mmoja Mungu amempatia favor kwa namna moja.
Amen. Mm.
Lakini tunajitahidi sana sana tuweze kusimama.
Mm.
Na unajua maisha ambayo tulionayo, mwanadamu amepangiwa kila nyakati na majira yake.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake, na kila kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Na Mungu ameweka hizi nyakati ili kumkamilisha mwanadamu aweze kupitia na kujifunza nyakati mbalimbali unazopitia.
Mm.
Na kama mlivyosoma nani hii, mmeona kwamba jinsi gani Mungu alivyofanya kwa kila mmoja. Asante sana kwa mtumishi wa Mungu Harris. Kuna kitu kimoja alikuwa anazungumza sana kuhusu favor, sitachukua muda mrefu sana. Amewapatia testimony ambayo siwezi sitaki kuirudia. Ni kweli ilinishangaza mimi mpaka nikatetemeka. Mtu ambaye niliyekutana naye sikujua kama ni mchungaji na sikujua kama ni katibu mkuu wa dini moja kubwa sana kule Tanzania.
Mm. Mm.
Tulikuwa kwenye ndege pamoja. Umeona, alikuwa amevaa kofia. Nimekaa pale sasa, mimi nimewekwa huku, tunaelekea Tabora na mtoto kawekwa upande huu. Sasa nikasema sasa sijui ni ng'ombe huyu bwana, sio atakubali au ndo hivyo itakuwa ndo tumeanzisha vita. Lakini nikasikia tu amani kwamba nimuulize kwamba ninaomba kama itawezekana wewe uhamie huku na mimi nije nikae hapa kwa mtoto wangu niweze kuwa pamoja naye nimwelekeze. Akakubali, akasema haina tatizo kabisa. Sasa sitaki kurudia kama alivyosema Brother Harris. Kwa kweli tulipofika hapa hatukuwa tunajuana.
Mm.
Marana aliposhuka chini kumsalimia na shangano anasema namfahamu huyu mtoto. Nikasema ukanishtua, unamfahamu vipi? Namfahamu. Nyinyi hamkwenda, huyu mtoto nimemwona Tanzania mwezi uliopita. Nikasema are you serious?
Mm.
Nyinyi hamkusafiri. Sasa ndo nakumbuka. Hamkusafiri kutoka Tanzania nani Dar es Salaam mpaka Tabora? Nikasema ndio. Ile sita aliyokuwa amekaa kwenye ndege mtoto wako, kuna mtu alikuwa amekaa ni mimi. Na uliniomba ukaniambia kwamba unaomba kwamba ukae naye. Nikasema ni mimi. Kwa kweli nilishangaa sana jinsi gani Mungu anavyoweza kufanya.
Mm.
Na cha ajabu nikasema ngoja, kwa sababu kila mahali nilikuwa nakwenda nilikuwa na rekodi video za mtoto. Hebu ngoja nirekodi wa safari ya Tabora, ngoja nirekodi niangalie. Nikaanza kuflip naangalia picha kwenye ndege wakati Mariana anaingia, nimemrekodi wakati anatoka, nikamuona huyu kweli mchungaji.
Mm.
Nikasema huyu uko hapa kweli, umekaa hapa. Yaani hatukuwa tunajuana kabisa.
Mm. Amen.
Mungu anavyofanya. Kuna kitu kingine ambacho sijui kwa nini ananijia mimi namna hii. Kuna dada Edna aliniintroduce kwa mtumishi wa Mungu Brother Chris Mauki. Wangapi mnamfahamu Chris Mauki? Tuna mpango pia na yeye atakuja hapa. Tulikuwa naye, tulipata semina nzuri sana tulikuwa naye.
Mm.
Akasema nina mgeni kama utaweza kumpokea ni Chris Mauki. Nikasema namfahamu.
Kama utaweza kumpokea itakuwa vizuri, lakini hatujuani. Nikasema ndio njia ya kuweza kufahamiana. Basi ikabidi niende airport, nikampokea Chris Mauki, nikamtambulia. Of course tulikuwa tunawasiliana brother John na nini, tunapenda tufahamiane kweli, sawa sawa. Basi nikaenda airport, nikamchukua, tunaendesha barabarani, tunapiga stori za Tanzania, vipi huko Tanzania kukoje na nini, umenielewa? Akasema sawa sawa. Basi kuna kitu fulani ambacho nitaongea kwa kodi, kwa sababu sitaki kuzungumza zaidi habari za mtu mwingine, lakini Chris Mauki is my brother now, kwa hiyo ndio maana nimemtaja. So tukafika kwenye story moja ambayo akasema kulikuwa na mtu ambaye niliwahi kumsaidia sana counseling. Umeona? Tukawa tunaongea, alikuwa amefeli kwenye business na maisha yake mambo yalimwendea vibaya sana. Huyo mtu alianza biashara na jamaa mmoja. Baadaye yule jamaa alikuja akaondoka. Umeona? Sasa akamtaja jina yule mtu. Alipomtaja jina yule mtu, mimi nikamfahamu yule mtu. Na si kwamba kumfahamu, tulifanya naye business. Umeona? Sasa baada ya kumfahamu yule mtu, nikasema sasa hapa ngoja ninyamaze kimya, nisikilize wapi tunakokwenda. Basi nikanyamaza kimya, naendesha gari, tunaelekea nyumbani. Basi Chris akaanza kuongea, akasema yule mtu kweli alifikia katika hali ngumu sana, mpaka hali ikaendelea vibaya sana, na akanieleza kwamba bwana alianza business na mtu mmoja, baadaye yule mtu alikuja baadaye akaondoka, lakini walikuwa wameshafikia mahali ambapo kama vile hakumfanyia vizuri yule mtu ambaye alikuwa anafanya biashara. Na yule bwana alikuwa anatuma pesa, umeona, ili aweze kusupport ile business, lakini akaja akamdhulumu, umeona. Na yule jamaa kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Nikasema huyu jamaa alikuwa yuko wapi? Jamaa aliondokaga, alienda nchi nyingine. Ninasikia kwamba yule mtu aliniambia kwamba yuko Marekani, alikujaga Marekani. Kwa hiyo sasa wao nikamuuliza, hao watu bado wanaongea au nini? Akasema hapana, sijafahamu vizuri, lakini hali ilikuwa mbaya sana. Yule alifikia mahali ambapo anahitaji msaada wa psychologically kuweza kumshauri vizuri ili aweze kuendelea na biashara. Umeona? Basi Chris akaendelea kuongea, akasema nikamchukua kipindi fulani, nilimchukua nikamsaidia, alikuwa amefukuzwa kwenye nyumba yake, nikamsaidia kumpangishia mahali fulani, tulikaa naye baadaye. Nilikuwa ni msaada wa karibu sana na huyo mtu, kwa karibu sana. Huyu jamaa ambaye alifanya naye business, yani mimi mpaka nikashtuka. Huyo jamaa aliniambiaga kwamba yuko Marekani. Nikasema unafahamu alikuwa anaishi? Akasema hapana, sifahamu. Huyu jamaa sijawahi kuonana naye, lakini nimemsikia sana habari, alikuwa anamzungumza wakati tunafanya mazungumzo na nini. Nikamwambia bana, utaendelea tu hata biashara, jaribu tena, unamuona kama vinginevyo unaweza ukarudisha zile pesa za yule jamaa na nini au vipi, unaona mambo kama hayo sio mazuri hivi na hivi, akamweleza vyote. Basi alipo Chris akasema kwa kweli yule mtu simfahamu. Yaani mimi nikasema sasa sijui niendelee kumsikiliza. Yaani umeona Au nimwambie?
Mwambie.
Umeona? Basi tukaendelea, nikasema okay. Huyo jamaa humfahamu hata jina huko unamjua? Akasema hapana, simfahamu. Jina aliwahi kunitaja lakini sikumbuki ile jina. Umeona? Kwa hiyo yuko Marekani miaka mingi kidogo amekuja Marekani. Akasema okay, sawa. Basi tukaendelea, nikamsikiliza, naona kama ameishiwa hivi. Sasa baadaye nikasema ngoja tu nimwambie Chris. Nikasema I see, ulifanya kazi nzuri sana na asante sana. Yaani kwa kweli nimeamini kweli wewe ni mwanasaikolojia. Yaani kwa kweli wewe unaweza ukamsaidia mtu na fahamu yule mtu ulikuwa unaongea naye si ni fulani ndio, na alikuwa anafanya biashara fulani, akasema ndio, na alikuwa mahali fulani ndio, na ndugu zake ni huyu na huyu ndio. Anashangaa Chris kwa mbona mtaji huyo mtu? Akasema sasa huyo mtu aliyesema kwamba alikuja Marekani aliyezungumza naye ndiye mimi.
Oh.
Ay, Chris Mauki akasema, akasema kweli? Akasema kweli. I see. Akasema dunia ni ndogo. Yaani dunia ni ndogo. Ndio wewe. Nikasema ndio mimi. Kweli kabisa, nikasema ndio mimi. Kwa hiyo mambo kama haya aliyozungumza My brother pale, yanajitokeza sana, yanaweza kwenda round na round. Kwa hiyo kila mahali tunapokuwa lazima tuweze kuheshimu mtu, umwelewe, kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkakutana mahali fulani.
Be kind.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana. Ninaomba tuende kwenye ratiba yetu inakwenda sana. Kwanza niwashukuru sana, ila ninachokiomba kitu kimoja na kuombea kitu kimoja kwa ukarimu wetu ambao tulionao sisi kama Waafrika. Sitaki kusema kwa Tanzania kwa sababu tuna Wakenya humu, tuna Waganda, tuna Wakongo, tuna watu wengine. Kama Waafrika, as an Africans, huwa tunafanya. Hebu ninaomba kama umebarikiwa, hebu nyosha mkono wako nione kama umebarikiwa na ujumbe wa mtumishi wa Mungu Harris Kapiga. Mnaonaje kila ulichokipata? Hebu mshukuru Mungu kwa chochote ambacho nataka, kwamba nataka nitoe sadaka niweke nipande kwa mtumishi wa Mungu huyu kwa kazi anayoifanya. Ameanzisha kanisa pia pale. Kama unataka kumsupport kwa chochote, kwa sadaka yako, chochote kile utakachojisikia kwamba nataka kwa kweli, hebu nirudishe shukurani. Ndio maana amekuja na kitu kimoja Harris akasema kwamba hebu jitahidi mahali kwenye changamoto popote unapopitia, sema Mungu ninakushukuru, asante. Yaani unapitia kwenye changamoto yoyote ile, alikuwa ananiongea na mimi kipindi anasema kwamba hata kama umefeli mtihani, umefukuzwa kwenye nyumba, mwambie Mungu ninakushukuru, asante, kwa sababu Biblia inasema katika Wafilipi, mshukuruni Mungu kwa kila jambo lote.
Rudi Bwana.
Kwa hiyo hebu mshukuru Mungu kwa sadaka yako, fanya kitu na wewe unaweza ukampatia nauli ya kumrudisha. Of course mimi nimemleta hapa kumemlipia nauli, kwa hiyo unaweza ukamrudisha na ukaweza kufanyika baraka kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Kama umekubali, hebu piga makofi pale ulipo. Na ninaomba kama una sadaka yako, basi ninaomba hii itakuwa ni sadaka yetu kama yake, lakini nataka umbariki huyu mtumishi wa Mungu Harris Kapiga.
Amen. Amen.
Tuma hiyo sadaka, andika note kwenye ile M-Pesa ambayo umekuwa ukituma kwenye group letu, chochote kila, afu maisha ni kwamba hii ni Harris Kapiga. Nadhani ile namba mnaifahamu ya Brother John, mtunza hazina wetu. Unaweza ukatuma kwa ajili ya ile sadaka, chochote kile, tuma chochote kile na Mungu atakubariki sana. Mara nyingi huwa tunapofanya hivi, kuna kipindi iliwahi kutokea nilipata aibu sana baada ya kusema kwamba tumekubaliana, watu wamepiga makofi, alafu nikasema basi tutoe sadaka, tuma pale. Mwenzenu tulimaliza hapo, naangalia kwenye cash app zero, nikasema oh my God, huyu mgeni atatuelewaje? Kwa sababu watu tunatazamana, wanafikiri kwamba fulani katuma, fulani katuma. I see, nilisikia aibu mno, ikabidi nitoe hela yangu mfukoni.
Do.
Zinatokea sana kwa sehemu ya kubwa ya watu wengi, huwezi ukajua. Umeona, mwingine anaweza akasema nadhani labda fulani atakuwa ametoa. Kila mmoja anaona hivyo, lakini baadaye unajikuta mmepata mtu mmoja tu. Akasema sijui inakuwaje, ili kuficha huyu mgeni asielewe kwamba hawa watu nimewabuzi nini. Kwa hiyo nafunika ili kufunika grupu lingine kubwa kwamba asielewe kwamba bwana watu nyinyi vipi mkoje hapo. Lakini ninawashukuruni sana kwa hilo na Mungu awabariki sana. Na naomba tuombe kwa ajili ya hii sadaka. Na mara nyingi tunaamini kabisa unapotoa sadaka kwa moyo wako wote kumsaidia mtu yeyote au kwa chochote kile, Mungu huwa anarejesha maradufu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu upo mahali hapa. Ninaomba neema yako ije kwa kila mmoja ambaye atakwenda kunyosha mkono wake kutype number digital na kiasi ambacho atakachotoa. Baba Mungu, ninaomba ukiongeze maradufu, ukibariki, kwa sababu wewe ni Mungu wa multiplication. Wewe si Mungu wa upatu, lakini Bwana, kwa sababu wewe unajua nini utakachokifanya kwake kupitia sadaka hii watakayoitoa, ninaomba umkumbuke dada huyu, mkumbuke mama huyu, mkumbuke baba huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umfanyie favor, mpe favor katika kila jambo lake kupitia sadaka hii. Ninakushukuru e Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Basi ninaomba tuingie kwenye kipengele kingine ambacho tutaenda haraka sana ili tuweze kumaliza Nadhani chakula kitakuwa kimeandaliwa. Sasa hapa kwa sababu simu nataka niangalie kama kuna ratiba au yes. Amen, amen, amen. Haleluya. Asante sana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Na sasa hivi ni saa 12 na dakika na nusu. Tulikuwa tuna kinachoendelea sasa hivi, of course watoto wetu wako wana activities zinafanyika kule kwenye break room, lakini kwa wakati huu ninaomba tuwe kwenye nafasi ambayo tutakwenda kudiscuss kuhusu, nielezee kwa kifupi kuhusu vision ya umoja huu au maono ya umoja huu, lakini nini ambacho kinatufanya sisi tukusanyike tena hapa. Na naelewa nilituma kwenye grupu, wengi ambao mmeweza kuisoma, lakini nataka tu niweze kuisoma kwa kifupi, alafu tuweze kuelewa ile vision ya grupu hili, alafu tuweze kuendelea. Sababu simu yangu inafanya recording, kuna wengi niomba waweze kutushare nao recording, kwa hiyo tuko kwenye YouTube vision. Na ile vision ambayo nilituma nadhani iko juu. Kuna ambao walikuwa wamesema kwamba hawataweza kufika, walingependa sana kushiriki pamoja na sisi ili tuweze kuwa pamoja nao. Kwa hiyo tukaamua tuweze kurusha kwenye YouTube, angalau baadaye tutakuja kupitia na wengine ambao hawajaweza kufika mahali hapa ili waweze kutufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo ninaomba tutazungumza kwa kifupi, alafu nitaenda kumkaribisha Pastor Mwinami kwa ajili ya nyongeza, ambapo tutakuwa tuna sasa Atlanta Christian Fellowship, Atlanta Swahili Christian Fellowship. Ni fellowship ambayo imeanza mwezi wa 12 kama wengi ambao mmesoma kwenye group. Wangapi wako kwenye group letu la fellowship? Hebu nyosha mkono. Wangapi ambao hawapo kwenye group? Okay, hayuko kwenye group. Sawa, basi nadhani Mungu akubariki, tutakuingiza kwenye group. Atlanta Swahili Fellowship Christian Fellowship, Atlanta Swahili Christian Fellowship au ASCF. Ni kusanyiko la Wakristo wanaoshiriki lugha ya Kiswahili, likiwa pamoja na lengo ya kuunganisha waumini bila kujali madhehebu yao ya Kikristo, pamoja na kujenga mahusiano ya karibu kwa lengo la kuleta ustawi katika maisha ya kiroho na kijamii. Kwanza hapo tu tunaona kwamba lengo hasa la mkusanyiko huu si kwa ajili ya dini fulani au si kwa ajili ya kuanzisha dini fulani. Naomba hilo lieleweke. Sije ukaona kwamba mwenyekiti au John ameanzisha dini. Hapana, sijaanzisha dini kwa sababu kila mmoja na dini yake. Hii ni kutukusanya sisi tuwe na kitu kimoja. Sasa basi, katika hili kusudi hasa na ushirika huu, ASCF ni jumuiya iliyoanzishwa kama nilivyosema tarehe 14 mwezi wa tarehe 14 Disemba mwaka jana ili kuwaleta pamoja Wakristo wa Atlanta. Lengo ni nini? Lengo ni kutuunganisha pamoja katika kama Wakristo, kutuunganisha pamoja kama Wakristo. Alafu la pili, kufanya ibada kwa pamoja bila kujali tofauti za madhehebu yetu. Tunaweza kutumia nani, ukiwa na, nimemaanisha nini? Ukiwa na mchungaji wa dhehebu lako ametembelea Atlanta, tunaomba ajisikie kama yuko nyumbani. Akiwepo padri amekuja hapa kutoka Tanzania, kutoka Kenya, au unamfahamu, tunaomba aweze kujumuika na sisi. Tutafurahi sana aweze kushare neno pamoja na sisi, kwa sababu wote tuko pamoja. Kwa hiyo ukiwa na nani na yani, tunataka ndo lengo hasa la kusanyiko hili kuweza kuwa pamoja. Lingine ni kukuza hali ya jumuiya na mahusiano ya kiroho, kukuza hali ya jumuiya na mahusiano ya kiroho. Lingine ni kwamba kushauriana na kuwaongoza watoto wetu katika maisha ya Kikristo, Kukuza hali ya jumuiya na mahusiano ya kiroho. Kukuza hali ya jumuiya na mahusiano ya kiroho zaidi ni kusaidia. Huwa tunazungumza mambo mengi sana na sitofautiana, kwa sababu kwenye community ambayo huwa tunakuwa nayo ya ambayo tunasema kwamba ni community ya Watanzania wote, huwezi ukazungumza mambo ya Yesu, umeona, hawatakuelewa mkiwa na mikutano yetu. Bwana Yesu asifiwe, hapana. Umenielewa? Kwa hiyo unakuta wengi, kwa hiyo tukaona kwamba afadhali na sisi tuwe na mahali ambapo hii community tutaweza kuwalea watoto wetu pamoja kwa maadili ya Kikristo na sisi wenyewe kusaidiana kwenye mambo ya kiroho. Kuna wakati mwingine tunaweza kukaa tukazungumza mambo mbalimbali ambayo yatatuinua na kutia nguvu katika maisha ya kiroho kwa ujumla. Pia lengo ni kuwashauri na kuongoza watoto wetu katika maisha ya Kikristo, kukuza hali ya jumuiya na mahusiano ya kiroho, kuwashauri na kuwaongoza watoto wetu katika maisha ya Kikristo. Naelewa. Kwa pamoja yani Jumuiya ya Wakristo wa Atlanta ambayo ni ASCF ni nguzo ya mshikamano, msaada na ustawi wa diaspora ya Wakristo wanaoongea lugha ya Kiswahili wanaoishi Metro Atlanta. Nadhani kila mmoja ameelewa. Halafu maono yetu ni nini? Maono yetu ni kukusanyika kwa vipindi vya fellowship ili kusaidiana pamoja, kushiriki mawazo na mipango ya kukuza uhusiano wa kifamilia wa kiroho, kuandaa makongamano yanayohusu maisha ya kifamilia. Kwa mfano, tunaweza tukawa na lengo la kuandaa kongamano, tunaweza tukamwalika mtu ambaye tunajua kabisa tutapata ustawi, aidha upande wa business matters ambayo yana malengo. Unajua Biblia ambayo sisi ni Wakristo imejaa mambo mengi sana ya kiuchumi yamo humo humo kwenye Biblia, mambo ambayo mengi yanahusiana, mahusiano yako kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa labda tukamleta mwanasaikolojia yoyote yule ambaye akafanya semina kwa ajili labda ya mambo ambayo yanahusu watoto wetu wanaopitia depression, anxiety na vitu mbalimbali, ambayo anaenda kufundisha kibibilia zaidi na kuwaengage katika maisha ya kiroho ili wajue kwamba wapi ambapo wanahitaji kuwepo. Kwa hiyo ni kuandaa makongamano, kuwa na malezi ya watoto, changamoto za maisha ya leo, msongo wa mawazo na changamoto za ndoa, vitu kama vile, na changamoto za vijana, kukuza maadili ya kifamilia. Kwa mfano, changamoto za ndoa. Grupu hili hili na grupu lingine tuna lengo moja. Kwa mfano, Dada Suzi alianzisha kusanyiko la wanandoa, wanafanya mara moja kwa mwaka na inakuwa iko very successful. Hii si inakuwa ni kwa ajili ya Christian peke yake au yes, ni kwa ajili ya Kristo. Wanapoingia pale kwenye swala yao wananoana kweli kweli. Sasa wangapi walienda kwenye nani ile ndoa ya iliyopita? Ngapi? Yes, Mungu awabariki sana. It was wonderful. Ndio vitu kama hivyo vinatuunga pamoja. Kwa hiyo tunafanya kiwe kitu kimoja, baadaye kitakuwa ni kikubwa zaidi zaidi zaidi. Na kukuza maadili ya samani ya kukuza maadili, kushiriki nilikuwa wapi? Kukuza maadili ya Kiafrika yanayoendeleza na misingi ya Kikristo. Kuna mahali hope sijaruka. Halafu tukija kwenye nani, kwenye kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinakuwepo, umeona. Okay, nimeruka moja. Inasema kwamba kushiriki sikukuu mbalimbali za Kikristo. Yaani tunaandaa pamoja sikukuu mbalimbali za Kikristo pamoja na lengo la kuanzisha umoja na kwenye jumuiya yetu, sikukuu kama za Christmas, sikukuu kama za Easter. Mwaka huu Easter kwa mara ya kwanza tuliandaa Easter, ilifana sana sana. Na ndio maana wakasema kwamba lazima tuendelee na malengo na maono haya yanatuweka pamoja. Alafu kuna vikundi ambavyo ndio kama hivyo nilivyosema katika community yao au jumuiya Atlanta Swahili Fellowship yenyewe itakuwa na magrupu mbalimbali ambayo tutakuwa tunanoana katika magrupu hayo. Umeona kuna kundi la wababa ambao kukaa pamoja na kushirikiana changamoto mbalimbali, alafu kushauriana pamoja kushaurikiana kwa mambo mbalimbali yanayohusu jukumu la kuwa kama kichwa cha familia.
Wababa ni vichwa katika familia. Kwa hiyo tunasimama pale, tunaweza tukawa tunaandaa siku moja tu, tumekutana siku ya Jumamosi leo, tunafika tunagawanyika. Wababa wanakuwa kule na wamama wanakuwa huku. Ndio kama kipindi fulani nilizungumza kwamba wababa tunakutana huku, unamshangaa mwenzio anahema hema, vipi bwana? Bwana mwenzio pressure, umeona nini? Mambo yatakuwa vizuri tu. Mnashauriana, mwenzangu natumia dozi kiasi gani? Au mimi natumia kidogo kimoja tu, basi sawa. Mnaendelea na mnaombeana pale. Umeona? Kwa hiyo mnashauriana, kuna vitu vya kuchekesha. Umeona? Kuna siku moja nilienda kwenye kanisa la GG kule nani, nadhani wanamfahamu. Tulikuwa na grupu la kina baba. Tukaanza kuzungumza yanayotusibu hasa mkiwa na wamama hawapo. Umeona? Wenzetu mnakuaje? Kwa hiyo tukazungumza, huyu anashare hivi hapa na mambo, kuna mengi ambayo siwezi kuyazungumza hapa. Huwa tunajuana, tuna kodi zetu za kuongea. Kwa hiyo na nyinyi wamama najua mna kodi zenu ambazo mnazungumza. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni vizuri, lakini iwe katika misingi ya kimungu na kusaidiana. Tunaweza tukashare, sio rahisi mtu akashare yanayopitia katika nyumbani mwake, lakini unaweza ukatumia kodi ukasema na jamaa yangu kule alikuwa na katika hali amepitia hivi na hivi na hivi. Sasa katika hili unafikiri tumsaidieje yule bwana? Umeona, kumbe ni wewe unajiongelea. Umeona? Unatumia kodi. Kwa hiyo inakubalika. Kwa hiyo lengo hasa la kwetu ni kufanya kwa njia hiyo. Lakini sasa katika hili unaweza ukakuta kwamba kuna mambo ambayo tunahitaji, kuna chama cha kina mama, yani kwa group la wamama, halafu kuna kuwa na youth, halafu na watoto. Tutakuwa na hilo watoto tunawatafutia au pia kuwatafutia katikati yetu. Tunaweza kufanya kitu ambacho kamuona mwenzetu ambaye ana kipaji na watoto, akawa anakaa nao anawanoa vizuri. Umeona, wanakaa wakitoka pale kweli wameiva. Youth tu hivyo hivyo tunakaa. Kuna siku moja tulikutana, tulikuwa kwa Meki, tukaanza kuzungumza masuala ya youth. Tulikutana, unajua tukikutanaga wababa wachache, najua na nyinyi mnajua, tukaanza kushare malezi ya watoto teenagers. Umeona? Asema bwana hapa unajua mwenzangu mimi niko hivi na sijui unafanyaje. Bwana hawakuendea taratibu hawa watu. Umeona, ukipapanuka namna hii utampoteza. Kwa hiyo tunaanza kushirikiana, bwana bwana wewe unafanya au bwana mimi nifanye vile. Alipotaka hivi na hivi nikamwambia bwana tulia kwanza. Au umekosea. Kwa hiyo tunafundishana jinsi gani ya kuweza kuhandle, kwa sababu wengine hapa tumefikia hakuna ambaye alikuwa anajua, alishajifunza how to raise a teenagers. Yaani tunakuwa huko mbeleni inakuwa surprise tu, unajikuta surprise. Kina mchungaji Mwinami hapo ameshapitia, kwa hiyo wanafahamu wako ambao kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji tuwe tuna share, tunazungumza. Kwa hiyo ni hilo ambalo nilikuwa nataka niwashirikishe. Sitaki kutumia muda mwingi sana. Alafu la mwisho tutakwenda kujadili pia kuhusu Christmas. Muda wetu unatukimbia sana, nitaenda haraka sana. Tutaenda kuzungumza kuhusu Christmas. Sasa kwenye hili nitaomba katika hii mwongozo, kwa sasa hivi tuna uongozi wa mpito. Nadhani ni nyinyi mliupendekeza uongozi wa mpito ambao tuna katibu, tuna mwenyekiti, tuna mtunza hazina, alafu tuna wajumbe ambao mbalimbali ambao wako kwenye komiti mbalimbali ambao umeona wakiwa wakifanya kazi nzuri sana toka tulipoanza Easter, imekuwa ni fantastic sana. Sasa kwa sababu wachache ambao wako hapa, kuna wengine nadhani wameshaenda kushiriki, wako na watoto kule, mngependa kuwafahamu kwa sababu wengine mnaweza msiwe mnawafahamu. Mimi nikawa mwenyekiti katika community hii ambayo ni Christian Fellowship kwa hii hapa Atlanta, nikawa mwenyekiti wa mpito, lakini tuliona kwamba tunaweza tuendelee kwa mwaka huu, halafu mwakani tutoe nafasi na tuweze kupanga nani nzuri, tupange nani katiba yetu vizuri, alafu kama kuna mtu ambaye atakwenda kutuweke, na halafu kama kuna uchaguzi baadaye tunaweza tukaweka. Kwa mimi kama mwenyekiti na katibu wangu mchungaji Rebecca, tuko naye hapo, unaweza ukanyosha mkono wako Rebecca. Amina. Lakini mimi hamkunipigia makofi, nashukuru. Na tunaye mtunza hazina wetu ambaye amekuwa akikusanya shekeli zenu, pesa zenu, ni Brother John Siulapo hapa. Huyu ni mtunza hazina, treasurer. Alafu tunao wajumbe na wenye komiti mbalimbali ambao hawapo hapa. Tuna dada Jennifer Kumwembe, yeye yuko kwenye komiti na uongozi wa watoto, kwa watoto na youth. Mpigieni makofi, hayuko nadhani wako kule.
Wanafanya kazi kubwa sana. Yaani pale tunataka tujikite kwa kweli, kwa sababu ndio future yetu hapo kwa watoto hawa. Yaani tukilegalega tu aisee, tunaweza tukawapoteza. Kwa hiyo tunajikita pale. Halafu tunaye dada Suzi katika, naye yuko kwenye hiyo komiti ya watoto. Suzi pia alianza tayari kwa ajili ya kufanya Bible study kwa ajili ya watoto, wanafanya kila Ijumaa, ambapo wanakutanika pamoja, wanashare neno la Mungu, wanajifunza watoto au watoto wetu wanaingia humo kwenye Bible study, na iko very very successful, watoto wanaendelea vizuri zaidi. Alafu tuko na Meki au May yuko kwenye kamati pia, ambao wanadili na kamati za chakula na kamati zingine wanasaidiana. Tuna kamati pia ya praise and worship ambao ni muhimu sana katika fellowship hii, ambao inaongozwa na Brother John Siulapwa, kama mlivyoona kazi nzuri alivyoifanya. Tuendelee kumwomba Mungu kama mtumishi aliyosema kwamba naiombea hii community nani fellowship hii, ili tupate hata watu wanaweza kupiga gitaa, wanaweza kupiga nani keyboard, alafu tutaona mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tuko na wakisaidiana katika hiyo nani ya praise team na dada Edna ambaye yuko pale kwenye hiyo praise team. Edna kuja na nadhani ametoka. Alafu tuko na binti Christina pale, naye ni mmoja wapo katika praise team. Binti yangu huyu yuko pale kwenye hiyo praise team. Alafu tuna nani ambaye nimemsahau? Yes. Noela, yes, amejificha sana Noela, ni hiyo praise team. Kwa hiyo timu hii tunataka muendelee kuiombea. Mungu afanye miujiza tuweze kupata wapiga vyombo, wapiga gitaa, alafu tukifika hapa tunaburudika. Umeona, tunakuwa na muda wa kuweza kusherehekea. Nadhani ni hao katika komiti ambao nimewataja. Karibuni sana, karibuni sana. Na naomba kuna mtu huyu mchungaji Mwinami, yeye ndiye coordinator, samahani sana, ndio coordinator wa komiti nzima. Yaani yeye ndio coordinator, naweza ukatumia lugha nyingine ni kama mlezi, na tulimpendekeza kuwa kama ndo mlezi katika hii fellowship nani. Kwa hiyo tunawahitaji wazee kama hawa ili kupata hekima kutoka kwao. Ni mtu muhimu sana. Samahani, yani sijui kwa nini nilikuwa naangalia, kwa sababu yeye idara yake iko all over kila maeneo. Mungu akubariki sana. Basi ninaomba niweze kumleta kwenu mchungaji Mwinami. Ataongezea kidogo, lakini ninaomba kama una swali lolote kwa lile ambalo nimezungumza kuhusu vision, maono, au jambo lolote ambalo hujaelewa, au kama una ushauri wowote, tunaomba uweze kuleta ushauri wakati namkaribisha mchungaji Mwinami. Karibu.
Asante mwenyekiti.
Amen.
Labda kwa kuongezea tu, kuna kwa wale ambao ni
Amen. Chaji imeisha.
Eh?
wageni, tunayo
Chaji imeisha.
Ndio yule pale ana rekodi, sio?
idara ya watoto ambayo Suzi anasimamia.
Bado ipo ile rekodi, ndio ile.
Suzi anafanya kazi kubwa sana.
Haujazima.
Nani ambao ni shahidi wa kazi hiyo?
Ndio ile.
Suzi anafanya kazi kubwa sana juu ya watoto wa rika zote. Sasa Suzi si hayupo peke yake, yuko Suzi na wenzake, ana wenzake wanaofanya nao hiyo kazi. Kama wewe una watoto wa umri wote kuanzia miaka 4, sijui 4, yaani umri wowote ule mtoto uliye naye wewe muone Suzi. Kuna Bible study, wanafanya Bible study. Watoto wetu kama Wakristo ni lazima wajue Biblia kuanzia level ile ya chini, kindergarten, elementary, middle school mpaka high school. Suzi ana hiyo program. Kama una mtoto ambaye unaona kwamba unahitaji kumfundisha Biblia aweze kujua Biblia, basi wewe muone Suzi. Hata wana ile Zoom, ile program ya Zoom wakiwa na watoto hao wadogo wanajua sana mambo ya kompyuta, sio wageni, maana kwa mazingira haya wanalazimika na they are okay with it. Kwa hiyo kuna hiyo program, alafu kuna hiyo program ya couples, amezungumzia couples. Tulikuwa na hiyo couples night last, was it last Saturday? Ilikuwa last Saturday. Tulikuwa na couples night. Oh, he was the best. He was the best. Sio mchungaji? Yeah, he was the best. Kwa hiyo kama wewe ni couple, kama umeolewa au Umeoa, usikae mwenyewe, usikae mwenyewe. Muone Suzi atakuregister, alafu mwakani wakati tunaandaa, kwa sababu tunafanya mara moja kwa mwaka, labda baadaye ikikua itakuwa mara mbili kwa mwaka. Alafu tulikuwa tunatarajia kufanya mambo mengi kama jumuiya, kwa sababu kama mlivyosikia tumeanza tu, lakini kama jumuiya tunataka kufanya mambo mengi. Hata wenzetu wale ambao ni wageni, unakuja hapa huelewi hiki, huelewi kile, tunaweza kusaidiana kuonyeshana njia. Na kama wewe ni Mkristo unataka kuwa connected na kanisa la dhehebu lako, labda ni Lutheran au ni Roman Catholic au ni whatever denomination, Baptist, tuna watu humu wanaweza kukuongoza, kukusaidia, kukuconnect na makanisa mbalimbali ili usikae peke yako. Wengine tulikuja hapa ilituchukua miaka kupata makanisa. Ilichukua muda mrefu. Tunaelewa kwamba kwa mabadiliko ya utamaduni na mila na desturi za nchi hii inatuia ngumu kuconnect. Kwa hiyo ukitaka connection basi wewe uwe huru. Na hata sasa hivi kama una kanisa au kama huna kanisa unataka connection, wewe tuone sisi tutakuconnect kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Jumuiya yetu ni lazima ikue, jumuiya yetu lazima ipanuke. Tunajua tuna Watanzania wengi sana huko, tuna Wakenya wengi huko nje, tuna Waganda wengi, tuna Wakongo wako huko, wale wanaoongea Kiswahili, kwa sababu hapa tunaongea Kiswahili. Hiyo hatuwezi kucompromise, tunaongea Kiswahili. Kama mtu anakuja anaongea Kiingereza, basi kuna mtu atamsaidia kumtafsiria kule, lakini tulio wengi tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo tunataka tudumishe Kiswahili, kwa sababu watoto wetu inatakiwa pia wajue Kiswahili. Nilikuwa naongea na kapo moja pale, ikasema kwamba sisi tulifanya makosa, mimi na mke wangu tulifanya makosa tulipokuja, tulikuja na watoto wawili. Tukaambiwa kwamba ili watoto waweze kukopa vizuri shuleni lazima muwe mnaongea Kiingereza nyumbani.